Serikali wilayani Tunduru mkoani Ruvuma imewasimamisha kazi walimu watano wa shule ya sekondari Matemanga akiwemo mkuu wa shule hiyo Isa Mapunda.
Sababu za kuwasimamisha kazi ni kutokana na mwanafunzi wa bweni wa kidato cha 4 Fatuma Saidi kubeba ujauzito hadi kujifungulia shuleni hapo bila kuchukua hatua zozote zile. Taarifa yake Hamza Mashole kutoka Tunduru inafafanua zaidi.
Wakati serikali ikipambana na tatizo la mimba za utotoni na mimba mashuleni kuhakikisha zinatoweka, walimu wa shule ya sekondari Matemanga iliyopo wilaya Tunduru mkoani Ruvuma wao wameendelea kuficha tatizo hilo baada ya mwanafunzi wa bweni shuleni hapo Fatuma Saidi kubeba mimba na kuilea hadi miezi 9 na hatimaye kujifungua akiwa shuleni hapo.
Anafanya kazi kama kawaida shuleni, anakimbia mchaka mchaka kama wengine bila kuona tofauti yoyote.
Tarehe 5 Oktoba mwaka huu majira ya saa 6 za usiku, mwanafunzi huyo akiwa bwenini alianza kulia akidai anasikia maumivu makali, ndipo wanafunzi wenzake walienda kumuita mwalimu mlezi.
Hakuniambia kama ameshikwa na uchungu. Kwa hiyo niambia kule anasema mguu unamuuma na kiuno. Tukaenda kumuita makamu. Makamu alivyokuja akasema kweli anapolalamika hivi inabidi apelekwe hospitali. Wakampigia Jackson kwa sababu ndo anajua kudrive. Akaja wakamchukua wakaenda naye, mimi nikawa nimebaki.
Baada ya kufikishwa hospitali ya Matemanga, mganga wa zamu ambaye alimpokea mwanafunzi huyo aliitwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya kutoa ushahidi.
Nimuoji kwa nini hujaanza kliniki, kwa nini hivi? Ndo akasema ametoka saizi jioni nani huko mapolini, sijui Karura, anakaa vijijini.
Picha inaendelea. Nesi huyo aliwaandikia waende hospitali ya Kiuma ndipo alipojifungulia. Wakati mizunguko yote hiyo inaendelea, walimu wanadai hawakujua kama mwanafunzi huyo kashikwa na uchungu, bali walijua ni maumivu ya kawaida tu. Cha kushangaza, walibeba vifaa vya kujifungulia wakati wanadai hawakujua. Dhahiri ikaonyesha kuna kitu kimefichwa.
Yaani miezi yote hiyo hata kadalili kakujua kwamba huyu hapa shida. Vitu vitakuwepo kuwepo tu ambavyo lazima mtu ana foreign material huko ndani.
Yaani kama yule angekuwa kama mwanafunzi wa kawaida pengine ingekuwa ni rahisi mtu, lakini yule alikuwa ni kiongozi wa chakula. Kwa hiyo kumuona kwake ni nadra sana kwenye mijumuiko kiasi kwamba kila wakati kuweza kumdi.
Kutokana na maelezo ya walimu kuonekana na utata, huku kamati ya ulinzi na usalama ikionyesha kutokubaliana na maelezo hayo, pamoja na kuwepo kwa tetesi kuwa kati ya walimu wa kiume wa shule hiyo yupo mmoja anahusika. Hivyo mkuu wa wilaya Tunduru Juma Omera anachukua maamuzi ya kuwasimamisha kazi walimu watano.
Sasa sisi kama serikali, ili wafundishwe kwa wengine, tukaona kwamba msimamishe kwanza kazi, kupisha uchunguzi. Uchunguzi utakapofanyika ukaja ukabaini kwamba hamna makosa, kila mmoja kwa wakati wake atarejeshwa kwenye majukumu yake.
Nikiripoti kutoka wilaya Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole, TBC.